Ndoa yako, hata kama wewe katika uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Yesu ni raha, sio raha? Wengine hata elimu zetu ni ndogo, majina yetu hayajulikani, familia zetu hata kama sio duni, lakini basi iko hivyo. Lakini tunapomtumikia Mungu anatupa heshima, anatuheshimu, anatuheshimisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nilitangulia kusema na nilikuwa naendelea kusema kwamba sio kitu cha kawaida kama unavyofikiria wewe. Manispaa hii kuna watumishi wengi tena wazuri, lakini Mungu ameniona tena nisimame kwenye madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Nimshukuru mchungaji na mama mchungaji na uongozi wote wa kanisa, mzee wangu mzee Kiocha. Niwashukuru viongozi wa kina mama, niwashukuru wanawake ambao mlisikia jina langu mkanikubali. Maana nakumbuka ni mwaka jana tu kama sikosei, nilikuwepo hapa kama sio mwaka juzi. Kwa hiyo wangesema tuleteni mwingine, tunataka kutoka Dar, tunataka kutoka Mwanga mjini, sasa mnatuletea kule Uswahilini Mungu. Lakini waliposikia wakakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki wanawake jamani. Lakini niwashukuru na kina baba. Katibu alisema vizuri kwamba hata kama sisi ni jeshi kubwa, bila ninyi ndugu zanguni, wale Waswahili wa siku hizi watoto wa mjini wanasema hatutoboi. Si sawa wanawake wenzangu? Hawa ndo kila kitu, ndo vichwa. Tunaposema sisi ni jeshi kubwa, hawa ni makomando, wanatutangulia mbele tunapoenda vitani. Lazima tulikubali hilo na tulitambue. Kwa hiyo niwashukuru sana, niseme Mungu awabariki, niwapongeze kwa maandalizi mazuri, niwapongeze wanawake ambao mmewavisha sare waume zenu. Sio kazi ndogo. Kuna wengine anakwambia mimi sivai kitenge bwana, lakini kwa siku maalum, kwa ile nguvu ya ushawishi iliyomo ndani ya mwanamke, wanawake mwanajeshi ni mshawishi bwana, akikaa mahali fulani mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki kuwavisha vitenge hao wa baba. Waswahili wanasema hamna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo hata kama ana msimamo kwamba mimi sivai kitenge, kuna watu wana misimamo, lakini mbele ya mwanamke anayejitambua anavaa havai, anavaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hongereni sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia niwapongeze ndugu wa Kalalangabo, mna spidi ya 5G kama sio 10G, mnatisha. Nimeshangaa mnakimbia kama sio kupaa. Mungu awabariki sana kwa maendeleo. Mungu awabariki sana kwa kuinuka. Mungu awabariki sana hata kwa kazi ya ujenzi. Mimi ninajua huu mtanange huwa sio kazi ndogo. Kwa hiyo kwa hatua hii jamani, Mungu awabariki sana. Nimeshangaa kusikia kwamba kuna mitaa 6. Hata sisi tuko kwenye parishi kongwe za mkoloni hatujafikia hiyo mitaa 6. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mko serious katika kumtumikia Mungu. Niwatie moyo, msilegee, kazaneni. Tunapigana, tuko vitani, tunasafiri. Waswahili wanasema punda afe mzigo ufike. Hata kama hali ni ngumu, mazingira ni magumu, lakini kwa vyovyote vile tutaihubiri injili ya Kristo, tutawaleta watu kwa Yesu na siku moja tutafika nao mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi tuendelee na maneno ya Mungu kama ambavyo viongozi na watumishi wengine waliosimama madhabahuni hapa wamekuwa wakisema kwamba tumekuwa na siku 3 za kuwa pamoja katika mlima huu wa Kalalangabo, na tulijifunza maneno ya Mungu katika maeneo mbalimbali tofauti kadri Roho wa Mungu alivyotujalia. Ile siku ya kwanza tuliangalia makusudi ya kuumbwa kwa mwanamke, tukaona yapo makusudi mengi na tukawa na maeneo machache ya kujifunza kwayo. Lakini siku ya pili tulikuwa na somo lililokuwa linasema K ngapi jamani? 4. Tuliangalia maneno makubwa ya muhimu na ya msingi sana kwa mwanamke na kwa Mkristo yanayotokana na K. Pale tulipata neno kusikia, tukapata neno kutafakari, K ya pili, na K ya tatu ilikuwa ni kukiri Na K ya nne ilikuwa ni nini? Wale waliokuwepo, kutenda. Mungu awabariki sana. Na katika yote hayo, ndugu zanguni, mara nyingi tumekuwa tukijifunza na kufundishana, lakini kuna kitu kinatokea, tunakuwa kama tunatwanga maji kwenye kinu. Tunatumia nguvu nyingi, tunatumia pesa nyingi, tunatumia muda mwingi na mambo mengine mengi kufundishana na kuelekezana, lakini matokeo yake au mrejesho unakuwa ni mdogo sana kulingana na ile nguvu na bidii tuliyoitumia. Ni kwa sababu gani? Zipo sababu nyingi, lakini mimi nimeona sababu moja kubwa ni uzembe. Mungu atusaidie sana. Ni nini ndugu zanguni? Uzembe. Kama kufundishwa kweli kabisa tunafundishwa. Watumishi wa Mungu wanafanya bidii, wanaandaa masemina, wanaandaa makongamano, wanaandaa mikutano, tunafundishwa, lakini mrejesho, matokeo ni kwa kiwango kidogo sana. Ni kwa sababu tumekuwa wazembe wa kutenda. Tunasikia kama tulivyojifunza ile K ya kwanza, na wakati mwingine tunaweza tukapata neema ya kutafakari, tukapata neema ya kukiri kile tulichokisikia, hata kutenda tukatenda, lakini ni katika hali ya uzembe. Mungu atusaidie sana. Mwambie mwenzako acha uzembe. Ujumbe wetu wa leo unasema acha uzembe, fanya bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Acha uzembe, fanya bidii. Uzembe ni nini? Uzembe ni tabia ya kutokuwa makini. Kuna mtu hayuko makini katika mazingira anayotakiwa kuwa makini. Kuna watu hawako makini katika maisha yao ya ndoa. Kuna watu wamepoteza umakini katika mambo mbalimbali. Huo ni uzembe. Lakini pia B ni kutofanya jambo au kazi fulani kwa ubora unaotakiwa. Uzembe ndugu zanguni ni ile hali ya kufanya kazi kwa ulegevu, hali ya kutofanya kazi au jambo unalotakiwa kufanya kwa ile bidii inayotakiwa, ili kwamba jambo lile matokeo yake yawe mazuri. Huo ni nini? Ni uzembe. Tupunguze kaupole kidogo, tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sinaongea sana. Sasa nikikushirikisha useme kaneno hata kamoja, jamani, ni vibaya. Unakuwa kama unanisapoti. Kwa hiyo uzembe ni kutofanya jambo au kazi fulani kwa ubora unaotakiwa. Tatu ni kupuuza majukumu muhimu. Kuna majukumu tumepuuzia wanakanisa, kuna majukumu vijana mmepuuzia, kuna majukumu wanandoa mmepuuzia. Ndio maana tuko hivi tulivyo. Tumefanya uzembe katika kutimiza majukumu yetu, tumefanya uzembe katika kutekeleza majukumu yetu. Mtu mzembe hawezi akafanya mambo yakaenda vizuri. Mtu mzembe anakuwa mlegevu mlegevu. Wakati mwingine mtu mzembe hawezi kufanya jambo kwa wakati husika. Napoendelea nakumbuka nikiwa shule, kwa habari ya uzembe, tena bado shule ya msingi tu, kulikuwa kuna wanafunzi wazembe. Mkipewa homework, ile kazi ya nyumbani, anaweza akaenda nyumbani, akifika anatupa tu madaftari ndani, halafu anaingia kwenye michezo. Siku hizi kuna TV. Halo? Siku hizi kuna TV. Kwa hiyo wanafunzi wengi anatoka shuleni, amepewa kazi ya kufanya nyumbani, akifika anatupa begi lake hapo, wengine hata nguo wabadilishi, tunao wakina Buchiro hawa, anaweka tu begi hapo hapo kwenye kochi, tayari ashafakamia remote, yuko hivi. Wakati mwingine ana homework. Sasa mimi nilikuwa naona enzi zetu zile, wakati mwalimu anakuja kusahihisha, ndio unamuona yule mwanafunzi mzembe ambaye alizembea kufanya kazi kwa wakati maalum, anaanza sasa kutoa macho. Utamwona wakati mwingine anapita chini kwa chini, anakwambia nisaidie. Hamkumbuki wale wenzangu? Inatokea labda wenyewe mlikuwa active wote darasani, lakini kwa naona unamuona anahangaika, nisaidie. Mwalimu anaendelea na yeye yuko tu hivi. Unategemea huyo atafanya vizuri? Hawezi kufanya vizuri. Kazi yake haiwezi kuwa vizuri hata siku moja. Lakini katika hili nimejifunza pia kwamba Ajali na vifo vingi vinavyoendelea barabarani vinatokana na madereva wazembe. Siku moja nikawa naongea na dereva mmoja akaniambia hivi, unapokuwa barabarani unatakiwa kuwa makini kufanya maamuzi ndani ya sekunde 5 au 10 pale unapoona kwamba kuna hali ya ajali inayoweza kutokea. Nilikuwa naongea na dereva huyo, maana mimi sio dereva. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna ajali nyingi zinazotokea zinasababishwa na madereva wazembe. Nimesema mtu akiwa mzembe hawezi akafanya kitu kwa muda husika, hawezi akafanya jambo ndani ya muda unaotakiwa, na kwa sababu hiyo kama ni dereva barabarani anasababisha ajali ya kugonga au kugongwa na hata kusababisha majeruhi au vifo. Mungu atusaidie sana. Uzembe tunaofanya ndugu zanguni, kuna majeraha tunabaki nayo. Kuna vitu vinakufa katika maisha yetu ya Ukristo. Kuna vitu vinakufa kwenye maisha yetu ya ujana. Kuna vitu vinakufa kwenye maisha yetu ya ndoa kwa sababu tumefanya kwa uzembe. Mwambie mwenzako acha uzembe. Tunatakiwa kuacha uzembe. Kwa maana nyingine rahisi zaidi, unaweza kusema kuwa uzembe ni uvivu, na kinyume cha uvivu ni nini? Bidii. Kwa maana nyingine rahisi, tunaweza tukasema hivi kwa Kiswahili chetu cha kawaida, uzembe ni uvivu na kinyume cha uvivu ni bidii. Kinyume cha bidii ni uvivu. Mungu atusaidie sana. Sijui kama mnanipata ndugu zangu. Iko hivyo. Uzembe ni hali ya uvivu. Mtu anapofanya kazi yake akaweka pembeni uzembe, anafanya kwa bidii na ile kazi inakuwa vizuri. Bidii ambayo maana yake ni juhudi kubwa ya kujitolea inayofanywa na mtu katika kutimiza majukumu yake. Bidii, jitihada kubwa za kujitolea anazozifanya mtu. Anajitolea kuacha mambo yake, anajitolea kusumbua mwili wake, ili mradi tu kile anachokifanya kilete matokeo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zanguni, ili kupata mafanikio mazuri katika eneo lolote, inatupasa tuache uzembe. Kila mtu ninapoongea, unajua ni kwa namna gani umezembea katika mambo yanayokuhusu wewe kama Mkristo, wewe kama mwanandoa, wewe kama msafiri unayeenda mbinguni, unajua ni wapi umefanya uzembe, na kwa sababu hiyo kuna vitu haviendi vizuri, kuna mambo hayaendi vizuri, na kwa bahati mbaya tumeridhika. Pamoja na kwamba tunaona mambo hayaendi vizuri. Nikamsikia Mkenya mmoja anasema mambo kama hakuwa Mkenya alikuwa Mkongo, anasema mambo yanaenda hobera hobera, na sisi tunaridhika, tunatulia. Ndugu zanguni, nimesema katika eneo lolote uzembe hautakiwi. Mkulima, ili ufanikiwe, lazima ufanye kwa bidii, ulime kwa bidii, si sawa jamani? Hali kadhalika mfanyabiashara, wanafunzi mashuleni, ili mwanafunzi afaulu lazima aweke uzembe pembeni, asome kwa bidii, agaili vitu fulani, kama ni usingizi, mambo ya sio ya video kama nilivyosema, mambo ya simu kuchati na nini, kama ambavyo vimewachukua wengi kwa sasa hivi. Hivyo vyote unaviacha, unafanya bidii na kujikita kwenye masomo, kufanya kwa bidii. Ndugu zanguni, hata kujua neno la Mungu, ili ujue neno la Mungu likusaidie, lazima ufanye bidii kutafuta, lazima ufanye bidii. Haiji tu automatically, inahitajika bidii. Waimbaji huwa nawasikiliza waimbaji, kuna mwimbaji akisimama unajiuliza, hivi sauti hivi, hii style hii ya kuimba imetoka wapi? Kweli kuna mtu yuko hivyo, lakini kuna mtu mwingine unatakiwa ufanye bidii kwenye eneo zima la mazoezi. Si sawa waimbaji? Na mimi ni mwimbaji kiasi changu, japo umri unaenda nazeeka, lakini nimeimba tangu nikiwa mdogo sana. Alafu wakati mwingine nakuwa najipa likizo kama waimbaji walivyoimba kina mama. Jamani, tusijipe likizo.
Ukijipa likizo na Mungu anakupa likizo. Halafu kile kitu ulichokuwa nacho ubora wake unapungua. Maana na kujipa likizo ni uzembe. Kwa hiyo hata mwimbaji ili uimbe vizuri, ndio maana mnawaona wako bize na mazoezi. Usifikiri hii kazi wanayoifanya hapa kwamba wamefika tu wamesimama wameimba bila mazoezi. Kuna mahali walifanya bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Bidii inatakiwa sana ndugu zanguni. Fanya bidii, soma kwa bidii. Wanandoa, ili tuwe na amani katika ndoa zetu, tuwe na bidii ya kuitafuta hiyo amani. Na Waebrania ile 12:14 Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni neno la Mungu. Bidii ni kitu cha msingi sana. Kwa ufupi tu naweza kusema kwamba uzembe hautakiwi katika eneo lolote la maisha, yawe ya kiroho au ya kimwili. Na nikazie kwa kusema kwamba uzembe ni adui wa maendeleo. Mungu atusaidie sana. Uzembe ni adui wa maendeleo. Msomaji anisomee Methali 8:17. Kitabu cha Methali sura ya 8 kwa pamoja.
Soma.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanifuatao kwa bidii wataniona.
Ndiyo. Amen. Anatoa vigezo kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ili tumuone Mungu tunahitaji kufanya bidii. Ili tuzione baraka za Mungu tunahitaji kufanya bidii. Ni Mungu mwenyewe amesema kwamba anawapenda wampendao na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Nimekuwa nikisikia watu wanasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye, huyo ni mwanadamu. Lakini na Mungu amesema na yeye anawapenda wampendao. Kumbe hata wanadamu hawajakosea. Unaweza ukamhukumu kwamba hapana, na wakati mwingine tunafundishwa kwamba tuwapende na wale wasio tupenda, lakini hata Yesu amesema ndiyo, kuna wakati mwingine unampenda, lakini inafika mahali unashindwa, yaani unajipendekeza, unajibembeleza. Ndio maana ikaja, maana shetani naye, sijui niseme ni shetani, sijui niseme ni wataalamu, wakapata hilo neno kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuwapende maadui zetu, tufanye bidii, maana na Mungu anatupenda na Yesu anatupenda. Ndio maana ametangaza anawapenda wampendao na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Yesu asifiwe. Tufanye bidii ndugu zanguni katika kumtafuta Mungu. Tufanye bidii katika Nyakati ile 28:9 Yesu anasema ukinitafuta nitaonekana, lakini ukiniacha nitakutupa. Wale mnaoandika, utaandika, utasoma kwa muda wako Mambo ya Nyakati 28:9. Bwana Mungu anasema ukinitafuta nitaonekana, lakini ukiniacha, yeye hatakuacha, atakutupa. Tena pale mwisho anasema atakutupa milele. Ni mbaya sana ndugu zangu tukitupwa na Mungu. Kama kuna bahati mbaya, kama kuna hasara, tena zile hasara taslimu zisizokuwa na chenji, ni kutupwa na Mungu. Mungu akikutupa hauna faida. Nani atakuokota? Nani atakuchukua? Nani atakukumbatia? Nani atakupenda? Ndugu zangu, tufanye bidii ya kumtafuta Mungu, asitutupe. Ni shida. Ndugu kabiri ngumu kubi. Tufanye bidii. Nimesema wengine heshima yetu inatokana na huyo Mungu. Na mahali pengine Daudi anasema wengine wanataja magari na mafarasi, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu wetu. Kuna watu wanajivunia utajiri wao, kuna watu wanajivunia elimu zao, hatuwahukumu, ni neema Mungu amewapa, na huo utajiri ni neema. Hata mimi ninautamani, lakini nisipoupata bado heshima yangu iko pale pale, kama nitafanya bidii ya kumtafuta Kristo, bado thamani yangu itakuwa vile vile, itakuwa ni ile ile. Kwa ndugu zanguni, tufanye bidii ya kumtafuta Mungu. Mungu wetu anawapenda wanaomtafuta. Ukisoma ile Ufunuo 3:20, Yesu anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake.
Nitakula naye, nitatembea naye, nitaishi naye, nitasoma naye. Unakuwa pamoja naye katika maeneo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Ni raha, sio raha kukaa na Bwana Yesu, ni raha. Hata kama hautakuwa unajulikana kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini kama Mungu yupo kwako, umekaa naye, hiyo ni heshima, na wala hakuna anaweza kuipita heshima hiyo. Kwa hiyo tufanye bidii ndugu zangu. Kwa mujibu wa andiko hili, Methali sura ya 8 tulilosoma inaonyesha kwamba kufanya kwa bidii ni kanuni au ni sharti ya kumpenda na kumtafuta Mungu. Ni kanuni, ni sheria. Wale watu wa mitandao, kuna matangazo wanatangaza kama ni kazi na vitu vingine, halafu anamaliza anasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima tuzingatie kigezo na sharti la Bwana Yesu la kumtafuta kwa bidii ili kwamba tumuone, la kumpenda kwa bidii ili kwamba tumuone. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tuliookoka ambao maisha yetu ni ya kumtegemea Mungu kwa maeneo yote, tunatakiwa tuache uzembe. Kama nilivyosema, Daudi anasema wengine wanataja magari na mafarasi, lakini sisi tumetangaza msimamo kwamba tunalitaja jina la Bwana, tunalitegemea jina hilo, tunalitumainia jina hilo. Kwa hiyo tuache uzembe, tufanye bidii. Hatuna ujanja mwingine, hatuna mbinu nyingine, hatuna njia mbadala zaidi ya kumpenda Mungu kwa bidii, zaidi ya kufanya kwa bidii ili tumuone, ili atuonekanie. Naomba tuangalie kwa haraka kidogo maeneo machache ambayo kwayo tunapaswa tuache uzembe. Kitu cha kwanza, wale mnaoandika, acha uzembe wa kuomba Mungu. Acha uzembe wa kuomba Mungu. Msomaji wangu nisomee Yeremia 29:12. Ndiyo.
Ninyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Yes.
Amina.
Amen. Ndugu zanguni, maombi ni njia mojawapo inayomwezesha Mkristo kumwona Mungu. Katika maombi ndipo tunamwona Mungu. Kwa hiyo kama Mkristo utakuwa ni mzembe katika eneo zima la maombi, utamwona Mungu kweli? Jamani, utamwona Mungu? Hauwezi kumwona Mungu. Utaona kazi zako, utaona biashara zako, lakini kama hiyo kazi utaifanya katika kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, utaona faida na kwa kiwango kikubwa. Wakristo tuache uzembe wa kuomba Mungu. Tumeingiliwa, tunatakiwa kufanya bidii kumtafuta Mungu. Tunaishi katika dunia yenye mambo mengi, yenye vikorokoro vingi, dunia inayotisha, inayoogopesha. Sijui wenzangu mnaionaje? Mimi nikiitazama dunia nasikia kuogopa, nikiangalia matukio yanayoendelea nasikia kuogopa. Siku moja nikaenda kumlea mtoto kwa mama mmoja, nikakipakata kile kitoto kizuri kinapendeza, nikamwambia yule mama, Mungu anatupa watoto lakini hatuna dunia ya kuwalelea watoto wetu. Mungu atusaidie sana. Dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia inatisha. Tunapaswa kufanya bidii kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi wa Kristo. Tuache uzembe wa kuomba Mungu. Hakuna namna nyingine, wala hatufarijiani. Tusipakane mafuta. Kuomba Mungu ni njia mojawapo ya kumuona katika maisha yetu. Tuna mzee kule kwetu Ubungo anaitwa Mzee Ngemenya, anasemaga shetani mshenzi. Shetani mshenzi huyu naye amegundua mbinu. Wakristo wengi wameogopa maombi, wanaogopa maombi. Na unajua alichokifanya sasa hivi, Wakristo wengi wana shida ya madonda tumbo. Yaani mara nyingi tunapomaliza zile siku 40 za maombi, unaanza kusikia watu wanalalamika. Yaani nasikia tumbo langu vibaya, mara nikifunga nasikia kuharisha, mara sijui naishiwa nguvu na vitu vingine vingi. Huo wote ni ujanja wa shetani, anatupiga katika miili yetu, na kweli tukilegea tunapigwa. Lazima tugundue, ndio kuugua kupo, hatuwezi kukataa, lakini tusijilegeze katika swala zima la maombi. Huu mwili, mtumishi wa Mungu mmoja anapenda kusema huu mwili ni mgeni rasmi.
Kila kitu kizuri unataka. Unataka nguo nzuri, kiatu kizuri, chakula kizuri. Tena wakati mwingine hautaki hata mtu mwingine apate, unataka wenyewe tu huu mwili, kila kitu kwake. Na adui ametumia huu mwili kutudhoofisha katika eneo zima la maombi. Umepanga kufunga, unasikia kama hali fulani ya sintofahamu, halafu wazo linakuja sasa, si uache tu, utafunga hata siku nyingine, kama kasauti fulani hivi kakukuhurumia fulani, kama kawazo fulani hivi, na wewe unasema lakini ni kweli Bwana, hata Mungu anajua, hata Mungu ataangalia, si Mungu naye anaona. Si ndivyo tunajiambiaga jamani? Ni hila za adui. Pambana, gangamala, jina la Bwana libarikiwe. Usizembee, jitutumue katika hali hiyo hiyo ya kusikia udhaifu, ya kusikia mishale, kwa sababu adui anajua ukiingia kwenye maombi unapona. Adui anajua ukiingia kwenye maombi ndoa yako itapona, watoto wako watapona, huyo mme anayekusumbua atapona, huyo mke asiyeeleweka atapona. Kwa hiyo anakuletea visababu, ukiviunga mkono imekula kwako. Halo wanawake, wanaume, kichwa cha familia na makomando, sio mgambo hao. Maana tukijilia sisi ni jeshi kubwa, tunaweza tukasema labda wao ni mgambo. Hapana, hao ni kichwa cha familia, ni makomando, na tunawapenda, kwa ajili yao tunapendeza, wanaturutubisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu tunapokea kutoka kwao vinatufanya tupendeze. Wale tuliokuwa pamoja tangu siku ya Alhamisi tuliangalia maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba tunajipandisha sana, hapana, bado ninyi ni vichwa, hatuwezi kuwasahau, hatuwezi kuwasahau, vinginevyo tutakuwa tunajilisha upepo. Maombi yanapotangazwa na hali unajisikia ni mbaya, ni hila za adui. Tunawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi tunazungumza na Mungu. Ni kwa njia ya maombi tunamwambia mahitaji yetu. Si sawa wale waombaji wenzangu? Yani kwa njia, ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu, maombi. Katika maombi unamwambia Mungu shida zako. Maombi mimi nayafananisha na simu. Wakati unahangaika kumtafuta mtu, si unatumia simu jamani? Unampigia simu. Kwa bahati mbaya tu unaweza ukaambiwa hapatikani kwa sasa. Na mtu mmoja anaujibu mtandao, anasema sasa hapatikani, nitafutieni basi. Mungu atusaidie sana. Lakini si vya dunia, vya kizungu vina kizunguzungu. Lakini haya mawasiliano ya mbinguni hauwezi ukaambiwa kwamba Mungu hapatikani kwa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mzuri, yeye anapatikana wakati wote. Wewe piga simu tu, ili mradi huo umejitakasa. Maana Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya watakatifu ni kama manukato, yanafanya mbingu zinanukia, harufu ya mbinguni inakuwa nzuri. Kwa hiyo hebu piga simu kwa njia ya maombi, tiririka mahitaji yako yote, mwambie Mungu na Mungu anakusikia. Mungu anafanya, Mungu anajibu tunapokuwa tumejitakasa. Isaya 59:2 Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Mungu atusaidie sana. Dhambi za kanisa, dhambi za Wakristo, dhambi za Wapentekoste zimefanya tusiuone uso wa Mungu. Uzembe wa Wapentekoste umefanya tusiuone uso wa Mungu. Lakini tunapoomba kwa kujitakasa, tunapoomba kwa hali ya utakatifu, Mungu anaonekana kwa kiasi cha kutushangaza. Tunapofanya uzembe, ndugu zanguni, kama nilivyotangulia kusema, ni kama tunasababisha ajali kwenye ndoa zetu. Si sawa wale wanandoa wenzangu? Tunasababisha ajali. Kuna vitu vinakufa, nimesema, kuna mambo yanaharibika, kuna ajali tunasababisha.
Kuna ulemavu tunauingiza kwenye maisha ya ndoa. Mathayo 14:38 kama sikosei, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Wanafunzi wakafanya uzembe. Ni wakati ule Bwana Yesu anajiandaa kwa kifo chake, anawatahadharisha wanafunzi wake, anasema ombeni. Wale wa wenzangu tunasemaga akataraza karasegenya. Anawaambia yajayo hayafurahishi, yajayo yanatisha. Sasa ombeni. Wanafunzi wakafanya uzembe. Kiliponuka, tunamwona Petro akafanya ajali ya kukata sikio la mtumishi wa kuhani. Mungu atusaidie sana. Akalifyeka sikio. Nimesema tukizembea kuomba, kuna ajali tunasababisha, kuna vitu tutaenda ndivyo sivyo. Petro akasababisha ajali, akamkata mtumishi wa kuhani sikio. Kuna ajali nyingi zinazoendelea kutokea katika maisha yetu ya kiroho kwa sababu hatuombi. Tumekuwa wazembe katika kuomba. Ndoa nyingi ndugu zanguni zimevunjika, utii haupo. Taarifa zinazosikika kwenye masikio yetu zinawasha. Sababu kubwa ni uzembe katika eneo zima la kuomba. Wanawake, jeshi kubwa tena walinzi. Tunaowalinda wanaume, tunaowalinda watoto wetu. Ndugu zanguni, tunawalinda kwa njia ya nini? Ya maombi. Huu wanajeshi mkubwa tulionao ni kwa njia ya maombi na si vinginevyo. Utamlinda mme wako kwa yale mambo magumu anayokutana nayo kupitia maombi. Kupitia maombi kuna vitu Mungu atakufunulia. Kupitia maombi kuna vitu Mungu, kuna viashiria utaviona. Mwanamke kama jicho anahitaji kuwa muombaji, kwa sababu katika kuomba ndipo Mungu anatupa macho ya ziada. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, Mungu nipe jicho la tatu, kwamba katika macho haya ya nyama siwezi kuona kila kitu. Ninaweza nikatumbukia kwenye shimo ninaloliona, lakini nikiwa na macho ya tatu, macho ya kiroho yanayopatikana kwa njia ya maombi, siwezi nikatumbukia shimoni. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwambie Mungu atupe jicho la tatu wanawake. Sisi kama walinzi wa wanaume zetu, sisi kama walinzi wa watoto wetu, sisi kama walinzi wa kanisa la Mungu, tumwambie Mungu atupe jicho la tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji anasema, Mungu naomba jicho la tatu. Hebu kila mwanamke asikie kumwambia Mungu, nipe jicho la tatu, ili kupitia jicho la tatu niyaone yale magumu ambayo Mungu anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jicho la tatu Mungu anatuonyesha, si vinginevyo ndugu zangu. Na hilo jicho halipatikani ila ni kwa kuomba, ni kwa kuomba. Jambo la pili, eneo la pili ambalo tunapaswa kuacha uzembe. Acha uzembe wa kusoma neno. Acha uzembe wa kusoma neno. Neno la Mungu. Msomaji wangu nisomee Timotheo wa pili 3:16 na 17. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabidisha katika haki.
Ndiyo.
Mstari wa 17.
Yes. Ndiyo.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, lazima awe anajua neno la Mungu. Lazima afanye bidii katika kujifunza neno la Mungu. Maisha yetu ya Kristo yanakamilishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotufundisha kutenda mema. Neno la Mungu ndilo linalotufundisha tuwapende wanaotuchukia. Neno la Mungu ndugu zanguni ni kioo, si sawa? Ni kioo. Tunajitazama mapungufu yetu na madhaifu yetu kupitia neno la Mungu.
Zaburi 119 na mstari wa 105 kama sikosei, neno la Mungu linasema, Daudi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na njia ya mwanga wangu. Sasa kama Mkristo hauna neno la Mungu linalokumulikia kwenye njia zako, si lazima utasababisha ajali jamani. Tena ajali ya kugongana uso kwa uso, ajali mbaya, kwa sababu neno la Mungu ndilo taa, neno la Mungu ndilo kioo, neno la Mungu ndilo kiongozi, neno la Mungu ndilo linalokumulikia upite wapi na wapi usipite, nini ufanye na nini usifanye, neno gani useme na neno gani usifanye usiseme, nguo gani uvae na nguo gani usivae. Mungu atusaidie sana. Ndugu zanguni, waenda mbinguni, sio kila mshono tutashona na wamjaga wanawake, na wala sio kila mtindo wa nywele tutasuka. Kuna mitindo mingine haituhusu. Kuna mavazi mengine ni ya kibiashara. Watu wako kazini wanatangaza biashara, na sisi tunaangalia, tunachukua, kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu kichwani. Ndani ya mioyo yetu tumepungukiwa neno la Mungu, hakuna kinachotumulikia. Hatuwezi kugundua kwamba hili ni jema na hili ni baya. Kila kitu tunakusanya, tunafakamia. Mungu atusaidie sana. Tunatiwa akili kupitia neno la Mungu, hakuna njia nyingine. Neno la Mungu linatuelekeza kila kitu, ndiyo taa. Ndoa nyingi nimesema zimevunjika kwa kutolitii neno la Mungu. Wanandoa wengi wamekuwa wazembe wa kutafakari neno la Mungu, wako bize na nyamnyam, na ziwa limefunguliwa sasa, hapatoshi. Lakini sio Kalalangabo, maana nishajifunza vitu vingi kwa Kalalangabo. Mko vizuri. Kwa kuto kulijua neno la Mungu, 50-50 imechukua nafasi. Si mnajua 50-50? Yaani haki sawa. Wanandoa wa Pentecost na wenyewe wanadai haki sawa. Baba aoshe vyombo na mimi nioshe vyombo. Yapo Ulaya hayo, mpaka wanapika kwa zamu. Hatuwahukumu, lakini ndugu zangu, ni maadili yetu ya Kiafrika hatujafika huko. Na kwa neno la Mungu tunapata maelekezo. Hawa ni vichwa, wana mambo yao ya kufanya. Hizi 50-50 sio za kwetu, ni za wale wasiolijua neno la Mungu. Hawa ambao wameingia kwenye 50-50 wanamhitaji daktari wa ndoa. Jana tulijifunza somo linasema kliniki ya ndoa. Si sawa wale mliokuwepo? Tukaona kwamba kuna madaktari bingwa, kuna maspecialiti wa magonjwa mbalimbali, lakini tukaona daktari bingwa wa ndoa ni nani jamani? Ni Yesu. Na tunakutana na daktari bingwa kwa njia ya maombi peke yake, kwa njia ya neno la Mungu ndipo unakutana na daktari bingwa. Anakupa ushauri, anakupa dozi. Akiona ndoa yako iko ICU, anafanya haraka kukuwekea oksijeni isikate roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jana niliwaambia watu kuna ndoa ziko ICU zinapumulia mipira, ziko hoi, ziko tabani. Kuna zingine bado zinahitaji ushauri wa daktari. Maana ukienda kliniki, tuliona kuna kliniki nyingi tofauti tofauti, sio kliniki za wajawazito tu na watoto. Kuna kliniki za moyo, kuna kliniki za vinywa, kuna kliniki za macho na kliniki nyingine nyingi. Kwa hiyo unapoenda pale, kulingana na ukubwa wa tatizo lako, daktari anaweza akakupa tu ushauri kwamba kunywa maji mengi, uwe na muda wa kupumzika, labda punguza vyakula vya mafuta na chumvi na mambo mengine madogo madogo. Hali kadhalika kuna ndoa kwa sababu maombi yamepungua, kwa sababu neno la Mungu limepungua, zinahitaji kumuona Daktari Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Atoe maelekezo, na huyo daktari tunakutana naye kwenye maombi na kwenye neno la Mungu. Hakuna njia nyingine. Tunamhitaji daktari mkuu, ndugu zangu, katika maisha yetu. Tunahitaji neno la Mungu lituongezee akili. Hosea 4:6 Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumepoteza maarifa. Wanandoa hawana maarifa ya neno la Mungu, badala yake wanatafuta maarifa kwenye mitandao. Halo wa baba, halo.
Punguzeni kutafuta maarifa kwenye mitandao. Hizo ni roho zingine, kuna mahali zimetoka. Maarifa tunayapata kutoka kwa neno la Mungu, sio kwenye mitandao, sio kwa mitume na manabii. Wale wanatupandikizia maroho mengine, wanaharibu ndoa zetu ambazo tayari Mungu amezibariki. Wale sio madaktari wazuri, ni madaktari feki. Daktari bingwa na wa kweli ni Yesu peke yake. Tunatakiwa kupata maarifa kutoka kwake. Naomba nimalize kwa Mhubiri 10:18.
Mhubiri 10:18, neno la Mungu linasema, kwa sababu ya uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nitarudia. Kwa sababu ya uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja.
Ndiyo, soma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kaneno kazuri fulani hivi eti. Tuache utepetevu wa mikono. Tunavujisha vitu ndugu zanguni, tunanyeshewa. Tumtafute Mungu atunyeshee mvua za baraka. Tusisababishe uvujaji wa vitu kwa njia ya uzembe. Tuache uzembe, tumtafute Mungu kwa bidii. Kila mtu kwenye nafasi yake afanye kwa bidii. Wanawake katika kuwatii waume tuongeze bidii. Wanaume katika wajibu wenu wa kuwapenda wake zenu muongeze bidii. Watoto katika wajibu wenu wa kuwatii wazazi muongeze bidii. Na Yesu anasema siku zenu zitakuwa nyingi. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuishi siku nyingi uwatii wazazi. Hiyo ndio akili. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika eneo lake aache uzembe, afanye bidii. Wanawake wenzangu, tufanye bidii. Tumeingiliwa, tumefika wakati wa hatari. Mwanamke aliyeokoka lazima awe na akili kichwani, awe na Yesu moyoni. Akiwa na pesa mfukoni, mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akawa anasema, akamsema mwanamke, afu wanawake tunaitikia Yesu, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Unaonaje wewe mwanamke? Si anatisha? Lakini hayo yote hayawezekani mpaka uwe na neno, lakini uwe mwombaji. Mungu atubariki. Amen. Amina.